Baraza la wafanyakazi ni chombo muhimu sana katika uendeshaji wa taasisi. Ni chombo ambacho kinawezesha ushirikishwaji wa wafanyakazi. Na tujue kwamba kwa kawaida binadamu wote wana vipaji tofauti, wana mawazo tofauti, wanaweza kuwa na michango tofauti, na imeshathibitika na hata wataalamu wamesema ni muhimu sana kushirikisha watu katika masuala yoyote yanayowahusu. Sasa mkutano huu utakuwa na umuhimu mkubwa sana katika sio tu kutathmini ni nini tumefanya au nini tunaweza kufanya, lakini kupitia pia bajeti tutapata fursa ya kutoa mawazo ya namna gani tuweze kusonga mbele kutoka hapa tulipofikia, namna ya kuweza kupata mapato zaidi, namna ya kuweza kuweka ubunifu zaidi, namna ya kuweza kuhakikisha kwamba TBC inasonga mbele zaidi kuliko hapa ilipofikia.
TBC mko wapi kwa sasa? Yaani kiusikivu, kimaendeleo.
Tumepiga hatua kubwa sana kwa miaka mitatu iliyopita. Hata tafiti za hawa wanaofuatilia mienendo ya vyombo vya habari imeonyesha kabisa kwamba TBC imeongeza nafasi yake katika ushindani na imeongeza usikivu kwa kiasi kikubwa. Tumebadilisha vipindi, tumeboresha vipindi vyetu, tumeboresha ung'avu, muonekano wa televisheni, tumeanzisha channel ya utalii, tumeanzisha channel ya TBC2 mwaka huu itaanza rasmi. Kila kitu kimeshakuwa tayari na tunajaribu kuboresha sasa utendaji. Tumeanza mafunzo rasmi na tutakuwa tunayafanya sasa mara kwa mara, sio tu kwa wanahabari lakini pia kwa mafundi na kwa kada zingine, wawe ni watu wa rasilimali watu, wawe ni wahasibu, wawe ni kitengo cha watu wanaohudumia na kadhalika. Lakini tumeboresha zaidi kitengo cha mitandao ya kijamii. Kile kwa kweli ndio tunakoelekea na tunaona kabisa umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunakiwekea nguvu zaidi na utaalamu zaidi ili tuweze kuwa mbele ya wengine.